Nabii wa ishara na miujiza, Dr. Peter.
Kukata minyororo ya utumwa. Hatuna maana tu ya kamba za chuma zinazofungwa kwenye mikono na miguu, isipokuwa tunamaanisha vitu fuatilizi vinavyotengeneza mfululizo wa matukio yanayojirudia kwenye maisha yako ambayo ni ya kuumiza. Tunaenda sawa eh? Sema kushughulikia mfululizo wa mambo mabaya yanayoumiza, yanayojirudia rudia. That sequence unaanza kuitrace na kuitrack kuanzia unakozaliwa na unakotokea. Safari ya ukombozi, unahitaji ukombozi huo. Usipoelewa shida ilipo, shida ilipokaa na mahali hapo ambapo umekanyagiwa, umekamatiwa, umetesewa, utashindwa kufunguka. Kwa hiyo mwisho wa siku hutajua hata unachoomba unaombea kitu gani. Kwa mfano, jina Ikera nimeliombea kwa miaka zaidi ya 12. Kila siku niliombea jina linaloitwa nini? Ikera. Mimi nyumbani kwetu, upande wa baba, upande wa baba yangu, mimi ndio mchungaji wa kwanza toka Adamu mpaka mimi. Adamu yule wa kwanza. Sizungumzie Adamu jirani yako mnayegombania mpaka. Adamu yule wa kwanza, mimi ndio mchungaji wa kwanza. Waliowahi kuthubutu wote kuwa mchungaji, hata wa dini tu, hata Bible College, atadondoka afe kifo cha ajabu. Kwenye kila familia kuna kakitu ambako usipokagundua kanaweza kawa kamesimama kwenye mlango wako wa wito wako na nafasi ya kudhihirika kwako kama mtu. Na nielewa ninachokisema eh? Hapajawa na mtu aliyeweza kuitwa sisemi ukoo mzima, mahali popote, wakati wowote, aliyeitwa Ikera akafanikiwa kuwa mchungaji hata kwa wiki mbili. Either alikufa siku ya graduation huko Bible College. Kwa nini unaenda kuingia kwenye mlango wakati haujaushughulikia? Lakini nimekuwa mchungaji sasa hivi, wachungaji wanapita tu, hakuna anayekufa sasa, wanapita tu sasa. Kwa nini? Kuna mtu alienda mlangoni akasema haya makosa lazima yarekebishwe, akamuua yule auae, akampiga yule apigae, akamharibu yule aharibuye. Maana huwezi ukaingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu mpaka umeingia pale na ukachukua vitu vyake, bali mpaka umeingia pale ukamfunga kwanza, ukamdhibiti. Ukiisha kumdhibiti kwenye eneo hilo, ndio unaweza ukaona mpenyo kwenye eneo lolote unalolitafuta. Sasa nimetoa mfano wangu personal kwenye familia ninakotokea mimi, upande wa baba au upande wa mama kwenyewe sijui kuna shida gani, hakuna tatizo. Wachungaji kila mtu ni mchungaji, hakuna shida kabisa. Lakini hao wazee, yoyote aliyeitwa kwa jina hilo haruhusiwi mpaka akaenda akasimama mtu mlangoni akasema, sasa nitapiga kila mtu anayepiga na kudondosha watu wasimtumikie Mungu, waache watu wangu wakamtumikie Mungu. Kumbe kilichokuwa kinatafutwa, kuna Ikera atakayekuja, ambaye akija atakuwa msaada kwa kizazi na msaada kwa watu wengi. Na shetani aliliona hilo akasema, nitasubiri mlangoni asiruhusiwe yoyote yule. Am I having a people in this place? Sema, Yesu nisaidie, mlango wangu usije ukawa umekaliwa na adui na mimi napambana na watu. I want us to handle that place of your breakthrough and your destiny In capital letters. Unanielewa ninachokisema eh? Yaani kwenye lango lako lazima upa-analyze kwanza. Hivi sisi tukoje? Tunafuatiliwa na nini? Tunashughulikiwa na mambo gani? Na mambo gani ni yashughulikie kikamilifu? Na jinsi gani ya kuyashughulikia mambo hayo? Sisi kwetu hatufanikiwagi tu. Sio mfanikiwagi tu. Kuna mtu ameshika lango la mafanikio na ametengeneza miundombinu yake pale. Kwenu aliyefanikiwa miaka 20 iliyopita leo yukoje? Aliyekuwa tajiri miaka 30 iliyopita leo yukoje? Aliyekuwa miaka 40 iliyopita alikuwa tajiri wa ukoo, leo familia yake ikoje? Hicho kitu usipokishughulikia, usiruhusu kupanda kabla hujakishughulikia hicho kitu, ili usije ukafika juu alafu ukaona aibu ya kushuka chini. Am I having a people in this place? Am I having a people in this place? Leo nimekuja vitani eti eh? Na kuuliza aliyekuwa ametajirika miaka 20 iliyopita, 40 iliyopita, 30 iliyopita kwenye ukoo wenu, leo bado ana pesa? Leo anaheshimika? Wewe, hiyo ni analysis yako sasa, wewe mwenyewe ndio unajua. Unajua, aha, kumbe kwetu nisije nikapambana kwenda juu kabla sijashughulika na wanaoshusha watu kutoka juu kuleta chini, ili nisije nikafanikiwa baadaye nikaona aibu ya kutelemka chini. Usiposhughulika na minyororo hiyo inayojirudia rudia, utaingia kwenye kura ile ile, alafu baadaye unakuwa frustrated, unashangazwa na mambo mengi ambayo yanawashangaza na yanawafrustrate. Ah, hiki kitu mimi kimenishangaza. Tatizo hili limenishangaza. Ukitulia vizuri, sio kitu cha ajabu, ni kitu ambacho kimeendelea kuwepo kwenye familia nzima. Lakini kwako ulifikiria kwamba una kinga ya bunge, si ndio eh? Kwamba hugusiki. Siku hiyo unaguswa na spika amenyamaza. Sema Yesu nisaidie. Yesu nikumbuke. Minyororo yoyote inayotembea kwangu binafsi, kwa watu wangu, familia yangu na vitu vyangu, niishughulikie. Leo hatukati minyororo iliyokufunga hivi. Leo ni vitu ambavyo vinajirudia na it's a chain of events. Unanielewa eh? Ni mfululizo wa matukio unaoendelea, na ukichungulia unaona kabisa, ah, okay, hiki ndio kinachofuata eh? Kituo kinachofuata baada ya kusoma ni kuwa na vyeti alafu hakuna kazi. Kituo kinachofuata baada ya kufanikiwa ni kuugua magonjwa ya ajabu ajabu na kufa ukiwa maskini, ukiwa umefilisika. Kituo kinachofuata baada ya kupata fedha na mali ni mtu mmoja akaniambia, alikuwa ananiambia habari ya familia yake, akasema, mtumishi wa Mungu, nimekuja kumshukuru Mungu. Akasema kwa nini? Akasema kwa sababu jinsi alivyotuinua hapa tulipofika hakuna nafasi ya kuendelea kwenda mbele tena. Safari iliyopo sasa ni safari ya kushuka, kwa sababu hakuna aliyewahi kufika mahali ambapo sisi tumefika kwenye ukoo mzima. Kwa hiyo familia yetu imefika mahali tumepasua ceiling board. Kwa hiyo sasa hivi tulipofika ni nini? Anasema the only direction we can go now it's down. Nikamwambia kwa nini sasa unakuja kuniambia? Anasema nimekuja kusema hivi kwa sababu yani haiwezekani kwenye historia yetu mtu kuvuka mahali hapa. Na sisi wenyewe sasa imefika mahali ni kama tunachoka, tunasikia usingizi wa ajabu, hakuna anayejisikia kwenda kazini tena. Tunakuwa yani hakuna ladha wala hamu ya kufanya kazi tena. Ni kama tumefika mahali tuko top. Safari iliyobakia ni ya kushuka. Kwa hiyo either utusaidie kama tuna cha kufanya, au tumshukuru Mungu kwamba ametufikisha hapa, tuanze kuonana paradiso. Sema ikatwe hiyo minyororo inayofuata na kuendeleza kuendekeza hali zinazojirudia na kufuatia maisha yetu. Mimi binafsi, watu wa aina yangu, Na familia yangu katika jina la Yesu. Mpaka ung'ang'anie malango kama nilivyong'ang'ania malango ya kwetu, ili waanze kupita watu wengine unawaona, watumishi wapite na wafanikiwe, watumishi wapite na wafanikiwe, watumishi wapite na wafanikiwe. Unasema lile lango nimeliweza na nimekaa pale mlangoni, nihakikishe wengi sana wanapita na wanafanikiwa. Kwa nini amekaa mlangoni? Kwa sababu amekuona kuna atakayezaliwa, kuna Musa ajaye. Kwa hiyo lazima watoto wa kiume wote wauawe. Kuna Masihi azaliwaye, lazima atafutwe watoto wa kiume wote waangamie. Kuna kitu kinakuja amekihofu, anaanza kutengeneza msululu wa mambo yanayofanana kwa sababu kuna mtu anamtafuta. Am I having a people in this place? Sema minyororo yoyote inayofuatia maisha yangu kutoka kwenye ujumla wake iniachie katika jina la Yesu. Kuna wale sasa mmekuwa targeted kwa lejaleja. Yaani familia yenyewe haina hilo tatizo lako. Hakuna mtu mwenye shida yako. Yaani wewe uko mwenyewe. Shetani wewe amekusingle out na ameanza kusema atadili na wewe as an individual. Hadili na wewe tena kwa ujumla jumla. Wewe ameweka njia yako binafsi, ameamua kukutarget wewe. Kwa hiyo vita yako hujaiokotea kwenye familia. Hakuna mtu wa kumlaumu. Na kila mtu anashangaa wewe kwenye familia, kila mtu anakushangaa, una mkosi gani? Una shida gani? Una matatizo gani? Shetani amekutarget wewe binafsi na akatumia miundombinu yake akutarget wewe binafsi. Hilo sio pepo sasa ama jini ama nguvu za giza zinazotokana na mizimu ya ukoo ama familia ama damu. Hilo ulipoliokotea yawezekana unapajua ama upajui. Labda ni shuleni, labda ni kazini, labda ni ofisini, labda ni njiani, na kadhalika na kadhalika. Ulisikia kijana alishuhudia, nafikiri ni mwaka jana hapa. Alitoa ushuhuda hapa, anasema yuko kwenye gari anakwenda Arusha. Amepanda kwenye gari, amekaa na binti mrembo kwenye daladala.
Tarehe 31 nilikuwa safarini, natoka Moshi naenda Arusha. Arusha kulikuwa kuna duka ambalo nilikuwa nimefungua, kuna kijana nilimwomba pale akae, lakini siku hiyo wakati natoka, wakati nipo kwenye gari, nilikuwa nimepanda Costa. Costa ile niliona inachelewa pale kwenye kilo, nikapanda gari nyingine Capricorn. Nilipopanda, wakati naingia kwenye gari, kipindi hicho ilikuwa corona ndio imeshamiri sana. Kwa hiyo nilikuwa na barakoa, lakini wakati naingia hivi siti ya kushoto nilimuona mzee mmoja siti yake iko wazi, nikawa nimepanda nataka kukaa, yule mzee alipiga chafya. Sasa nikaona siti ya upande wa kulia, nikamwona ni binti mdogo ambaye ni mweupe mweupe hivi. Sasa mimi kwa sababu na earphone sikioni, sikuhangaika sana kumwangalia, lakini nilikaa pale pembeni. Sasa nilivyokaa, gari imeanza kwenda, kumbe abiria washajaa, mimi nasikiliza tu nyimbo kwenye simu. Kwa gari ilipoanza kwenda, yule binti akanigusa. Aliponigusa, kumwangalia usoni, kumbe sio binti, alikuwa ni bibi. Yule bibi aliponiangalia alicheka, afu na mimi nikawa nimesisimka kuanzia juu kwenye nywele mpaka chini. Akaanza kuniuliza, kijana, naomba uniambie, naomba unisaidie simu. Hii simu yangu ina shida kidogo kwenye masuala ya kuandika SMS. Kwa hiyo nikaiona ile simu kweli ina shida, akiandika message zinafungana fungana. Lakini kwa kukata tu haraka, hii story ilikuwa ndefu. Tulipofika maeneo ya karibia na Kia, yeye alianza kuongea na simu yule bibi. Sasa alipokuwa anaongea na simu, akawa ananiuliza kwamba hivi hapo tumefika wapi? Nikamwambia ni tunakaribia Kia. Akamwambia yule kwenye simu kwamba tunakaribia Kia. Kwa hiyo alipoikata ile simu, akaanza kuniambia, kijana unaonekana mstaarabu na nini. Akaniuliza ukoo wako nani? Nikamwambia mimi ukoo wangu siwezi nikakwambia, lakini akaniuliza kabila, ndo nikamtajia mimi kabila langu ni Chaga. Akaanza kuongea maneno sasa ya kimila ambazo Wachaga wanafanya. Kumbe vile anafanya alikuwa ananifanyia kwa maneno ya kishirikina. Nikawa anaongelea kitovu, anatupa sijui kwenye La ng'ombe, anaongelea pombe, anaongelea nini. Akanipa karatasi. Ile karatasi ilikuwa imeandikwa magonjwa, magonjwa mengi sana. Yaani alivyonipa, sasa mimi nilikuwa sielewelewi. Alivyonipa nikaishika ile karatasi, nikaona magonjwa pale, nikaona HIV, nikaona corona, nikaona kisukari, nikaona nguvu za kiume, sijui nini. Alafu chini akaandika namba za simu, akasema nitafute kwa namba hii. Ile karatasi nikamrudishia, nikamwambia sasa ya nini? Akaniambia sasa hivi ninavyoongea haya magonjwa yote yako ndani ya mwili wako. Kwa hiyo utaumwa alafu utanitafuta. Alivyosema hivyo nilisisimka sana mwili, alafu nikasikia hofu. Nikamrudishia ile karatasi, sikumwambia hata ushindwe kwa jina la Yesu, nikamwambia ushindwe. Akacheka. Alicheka kwa kebei. Gari zima likaanza kama linasikia sikia. Alafu kuna kijana mmoja alikuwa upande wa pili wa ile barabara katikati ile, akaniuliza huyo bibi anakuambia nini? Nikamuelezea. Akaniambia huyo atakuwa sio mtu mzuri, usiongee naye tena. Kwa tulipofika Arusha, tuliposhuka yule bibi alishuka wa mwisho. Nilikuwa namsubiria pale chini nimuone ni wa namna gani, na yule jamaa aliniambia hebu tumuangalie. Alishuka wa mwisho. Just imagine ni siti ya tatu kutoka kwenye row ya kutoka kwenye kwa dereva na konda, lakini alishuka wa mwisho. Aliposhuka alinitafuta pale nje kwenye ile stand. Aliponiona nilisisimka tena kutoka juu mpaka chini. Baada ya yule bibi nilianza kusikia vitu vinatembea kwenye mwili kutoka chini ya miguu mpaka juu kwenye nywele, vinatembea kama sisimizi hawaishi. Mwili hauna nguvu, naogopa. Alafu nikafukuzwa kazi. Nilikuwa na kazi, nafanya kazi sehemu fulani, ambapo baadaye nilipokea barua nikaambiwa kuna shida ilitokea na nini, nikatimuliwa. Baada ya kutimuliwa na lile duka kule, nikawa nachukua pesa sasa naanza kuhangaika kwenda kwa mtumishi huyu, kwenda kwa mtumishi huyu. Nikawa kila muda namwambia kijana, naomba nipatie 200,000, nipatie 300,000, na safiri na safiri. Lakini nilipokuja hapa siku ya kwanza ilikuwa ni siku ya kuoshwa miguu. Dr. Ikera aliniosha miguu hapa siku ya kwanza asubuhi.
Ndio siku ya kwanza wewe kuja hapa sasa.
Siku ya kwanza. Kesho yake kwenye ile ile kazi wakaniambia, njoo, tumeshaona hauna hatia, hauna shida.
Wapi makofi ya Yesu? Anasema ngoja nimsemeshe. Si ulimsikia eh? Ngoja nimsemeshe. Dada, habari yako? Anasema alipogeuka hivi akageuka kuwa bibi kizee. Alafu akaanza kumtajia magonjwa. Anamtajia magonjwa. Yule anamtajia magonjwa. Anamtajia listi ya magonjwa. Anamaliza, anafika Arusha. Tushuke kwenye gari, anasikia mwili wake sio wa kwake. Amebeba magonjwa ya kila namna kwenye mwili wake. Anafika ofisini kesho, anaambiwa umekuja kufanya nini? Umefukuzwa kazi. Hakuna kazi. Ana biashara yake, anakwenda kwenye biashara yake inaanza kufilisika. Anaanza kuchanganyikiwa, mwili umekuwa umeshambuliwa, uchumi umeshambuliwa, kazi imeshambuliwa. Mpaka alipofika hapa ndio akakutana na ukombozi wake hapa. Familia ingeanza kujiuliza, mtoto mdogo pressure anatoa wapi? Mtoto mdogo cancer anatoa wapi? Mtoto mdogo maradhi ya sukari na kadhalika na kadhalika. Halipo kwenye familia, haliko mahali popote, lakini hiyo chain of event imeanzia kwake. Na shetani ameanza kumletea mfululizo wa matukio, likitoka moja linaingia jingine, kama Ayubu vile. Anasema tulikuwa kondeni, tulikuwa tunalima. Wakaja maadui zako wakaangukia watumwa wako wote, wakatoa mashamba yako. Mimi tu nimebaki, mimi tu kukuletea habari. Tulikuwa tuko na mifugo tunachunga, wakaja Waseba wakatuangukia, wakawaangamiza watumwa wako wote, wakawatoa mifugo yako yote. Mimi tu nimebaki, mimi tu kuletea habari. Tulikuwa tuko kwenye nyumba ya ndugu yao mkubwa na mwanao, tulikuwa tukifanya sherehe, likaja tetemeko na moto ukashuka kutoka mbinguni, watu wakateketezwa na wakaangamia. Mimi tu nimebaki, mimi tu kuleta habari. Ile chain of event wakati inaendelea, Ibrahimu alikuwa amenyamaza mpaka mtu wa mwisho alipoleta ripoti ya mwisho akasema, Bwana alitoa na Bwana alitwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Mazeba gayaba gados. Hilo sio neno la Mungu, hilo ni neno la Ayubu, na ninalikataa, halitatimia kwenye maisha yako. Mungu anatoaje alafu atwae? Payaka kaliaka kazea. Alipoletewa ripoti ya kwanza, alitakiwa amdhibiti shetani mlangoni, amwambie wewe ni nini umekuja kufanya, ashughulike naye, sio kumwambia Bwana ametoa na Bwana amefanya nini. Tafuteni maandiko mengine ya mazishi, sio hilo. Hilo ni la Ayubu. Mwambie mwenzako usisubiri Bwana ametoa. Swali, aliyekuwa amechukua vile vitu ni Bwana au ni shetani? Aliyeharibu mali za Ayubu alikuwa ni shetani au ni Mungu? Aliyekuwa amevuruga uchumi wa Ayubu alikuwa ni shetani au ni Mungu? Kwa nini unamsingizia Mungu? Biblia inasema shukuruni kwa kila jambo. Ndi kweli, shukuruni kwa kila jambo, ila unamshukuru mtu ambaye ndiye aliyefanya. Ukimshukuru yule ambaye hajafanya, maana yake unamkejeli au unamkebehi. Sio kama unaelewa. Nyewe si mmekulia kwenye malezi ya Kiafrika? Mzazi wa Kiafrika kitu kama hujafanya, yeye anakuambia umekifanya nini? Umefanya. Au anakufanyia wewe. Ah, vizuri sana. Naona umefanya usafi, nyumba yote inang'aa. Si ndio eh? Hiyo ni kejeli ama ni pongezi? Huwezi kumkejeli Mungu. Mwambie mwenzako usimkejeli Mungu kwa mambo ambayo hajayafanya. Usimwambie asante, ila shukuruni kwa kila jambo alilolifanya nani? Mshukuruni Mungu kwa Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Tangibility ya shukurani yako inaenda kwa Mungu alilolifanya. Angalia shetani anapokuchakaza afu unasema Mungu asante, Mungu asante. Mbingu zitakupigania vipi? Utakata vipi wewe hiyo minyororo inayokufuata? Unateseka na magonjwa unasema Mungu asante, wewe ndiye uliyenipa afya, alafu wewe ndiye uliyeitwaa. Kama amekuambia ameitwaa, mwambie asante, kwa sababu wewe ndiye umenipa na umeichukua. Ila kama sio yeye, uweze ukamshukuru Mungu wakati kazi ambayo hajaifanya. Sema Yesu nisaidie. Sauti yako, Yesu nisaidie. Sauti yako, Yesu nisaidie. Niondolee mzigo, niondolee msiba niliobebeshwa na shetani nikadhani ni wewe. If it is not God, why are we bothering to thank him? If it is not him, we enter into battle. What the devil is doing, you cannot thank God for it.
Kile ambacho shetani anafanya
You cannot thank God for it.
huwezi kusema asante Mungu kwa ajili yake.
No. Shetani akichukua ukucha, ukimwambia Mungu asante, anaenda kwenye kidole. Unamwambia Mungu asante, anaenda kwenye kiganja. Unamwambia Mungu asante, anaendelea. Kwa sababu maandiko yanasema mpingeni shetani na yeye atawakimbia. Kuna maeneo ni ya vita, usipeleke shukurani, utaumia. Sema Yesu nisaidie. Shetani amekusingle out. Alafu nimetoka kwenye shukurani naingia kwenye kiwango kingine. Maneno ya walokole mnapenda. Ni mapito. Mungu ameruhusu nipitie nini? Mapito gani ambayo hayapiti? Maana ya mapito ni vitu vinavyofanya nini? Kwa nini vya kwako vinadumu? Kwa nini vimekukalia kooni haviachii? Mwaka wa 7, mwaka wa 9, mwaka wa 14, mwaka wa 20. Haya mapito gani yasiyo? Usipoweka mguu wako chini na kumwambia shetani stop, ataendelea kukugandamiza, unasema ni mapito. Na hakuna kitu kinachouma kama mtu wa Mungu kufa akiwa katikati ya matatizo aliyoamini yataisha, kumbe hayaishi. Halikuwa jambo la kusema ni mapito, ilikuwa ni jambo la kusema ni vita, na niko tayari kupigana mpaka mwisho niuone ushindi wa Bwana. Am I having a people in this place? Sema mkemeeni shetani naye atawakimbia. Napenda tafsiri ya resist. Anasema resist the devil and he will flee from you.
Mpingeni shetani naye atawakimbia.
Resist him.
Mpinge sasa.
Hivi umefuata track record yako binafsi sasa? Maana yale ambayo yanakufuatia ulisema ni mambo ya familia.
Yale ambayo amekuchagua wewe mwenyewe, yale ukayatukuza ukasema ni Mungu. Amefanya nini? Bwana ametoa na Bwana amefanya nini? Ametwaa. Swali nimekuuliza, aliyekuwa amechukua mali za Ayubu, watoto wa Ayubu, mashamba ya Ayubu, mifugo ya Ayubu, alikuwa ni shetani ama alikuwa ni Mungu? Yaani alitakiwa huko alikoombea ruhusa aende na ngeo aseme mbona ananikunguta vibaya sana, mbona amenivunja mgongo, aende akaongee naye kwamba kule mzee hapana, kule kumekucha, kule kumefanya nini, kule kumekucha. Yeye anasubiri tu, anasema anasubiri mjumbe mwingine anaingia, badala ya kumwambia kwa jina la Yesu. Yeye anasubiri mjumbe mwingine aingie atoe hadithi, tulikuwa tunakuchunga mifugo. Ehe. Ehe. Huyo hakuna ehe. Huyo you wage war against that kind of demonic power. Sema nitampinga na atakimbia. Acha kucheka naye, sio majaribu. Mwambie mwenzako wewe unayopitia sio majaribu. Leo nimekuja kukuvuruga kabisa kwanza hapa. Kwa sababu unatembea na hilo koti na halikuachii kwa sababu umelipaka mafuta. Na shetani ukisha muanoint anakuumiza. Ni majaribu. Ni mapito. Mapito ya dunia hii. Hapana. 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 Ndio maana ya kumpinga. Sema nitampinga, nitamkemea ili akimbie na nikimbie. Wewe unafikiri kwa nini tunaomba? Tunaomba kwa sababu tuna resist kazi za shetani. Tunakataa mtembeo wa adui katikati yetu. Tunakataa kazi za ibilisi kwenye maisha yetu. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu amedhihirishwa apate kuzivunja kazi za shetani pamoja na yale unayoita majaribu. Jaribu ni nini? Labda tuanzie pale. Leo nataka niende na wewe taratibu tu, maana najua hapa walokole mnarudi nyuma. Ah, baba unaharibu. Mimi niko mwaka wa 30 sasa hivi kwenye majaribu yangu baba nitashinda. Ngoja nikufafanulie maana ya jaribu ni nini. Kiswahili ni chembamba kidogo. So unafahamu lugha zinatofautiana ukubwa na uzito. Kwa mfano, kuna jambo ukilitamka kwenye lugha yako nyumba ya kijijini kwenu, ukilitamka uzito wake huwezi ukaweka neno lolote la Kiswahili au la Kiingereza likashiba pale. Na naelewa ninachokisema eh? Lugha zinatofautiana. Sasa kwenye neno majaribu hapakuwa na lugha nzuri ya kutofautisha kati ya jaribu linaloletwa na Mungu na jaribu linaloletwa na shetani. Kwenye lugha ya Kiswahili tukayachanganya yote yakaitwa ni nini? Ni majaribu. Lakini kwenye tafsiri za awali za kibiblia toka mwanzo yaliwekwa mambo mawili tofauti. Jaribu alilowajaribu Mungu akawapitisha nyikani wana wa Israeli lilikuwa linaitwa test, lilikuwa linaitwa test. Ni jaribu. Lakini jaribu hilo ni jaribio. Lengo lake lilikuwa ni kuwaimarisha, kuwatengeneza, kuwajenga ili watoke kwenye akili ya kitumwa, waanze kujiformulate wakiwa njiani, waanze kujitengeneza na kukua na kukomaa kuwa taifa. Ili mle ndani muwe na jeshi, ili mle ndani muwe na serikali, ili mle ndani muwe na uongozi na utawala, ili mle ndani muwe na watu wanaowaongoza wengine na wengine wanaowafuata. Kwa sababu akiingia Kanani, Kanani ni nchi inayokaliwa tayari. Kwa hiyo watahitaji jeshi la kupigana vita, umeelewa eh? Na watahitaji idara ya kulia fedha, ya kulinda nyara za kivita, sio kwa ajili ya mtu mmoja mmoja tena, bali kwa ajili ya taifa zima. Umeelewa vizuri eh? Mle ndani mwanze kuwa na serikali ya kusimamia masuala yote ya kijamii, kifamilia, kiuchumi, ulinzi na kadhalika. Aliwapitisha nyikani ili awatengeneze waanze kutoka kwenye akili za kitumwa. Ndio maana wanafika Yeriko, wanaipiga Yeriko, Yeriko inaanguka. Anawaambia mwanze kujifunza kutokuwa na tamaa. Na somo la tamaa alianza kuwafundisha kuanzia wakati wa mana.
Maana inashuka, anasema msiweke akiba. Chukua chakula kitakachokufaa asubuhi, mchana na jioni, kingine usichukue. Alikuwa anajaribu kuondoa roho ya tamaa, kwa sababu wakianza kupigana vita, watakapochukua vyombo vya fedha na dhahabu na shaba na kadhalika, vitahitajika pia kuijenga serikali yao. Unaelewa anachokisema eh? Mungu anaenda kuwatengeneza wawe taifa. Kwa hiyo anaondoa ubinafsi kwa kinachokutosha. Kama mtakula, kama ninyi mnakula ndoo tatu za mana, nenda ukusanye ndoo tatu. Na kama mnakula bakuli moja, nenda ukusanye bakuli moja. Anaitengeneza serikali njiani. Asingeweza kuitengeneza wakishakuwa wamepata vitu. Wanafika Yeriko, anawaambia sasa mko Yeriko, hatutafanya kazi ya kuchukua vitu, bali hivi vyote vitawekwa kwa ajili ya serikali ya ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Vyote ni sehemu ya Mungu, ni vitakatifu kwa Bwana, ila mtapigana na mtavikusanya. Wote wakafaulu, Kora akashinda. Mungu akaiua ile mbegu ya Kora isije ikafanikiwa. Mmenisikia vizuri eh? Isije ikafanikiwa, ni mbegu ya Akani. Isije ikafanikiwa kuendelea kugusa watu wengine na kuwafanya taifa likawa taifa la vibaka, majambazi, wezi na wabinafsi, wala rushwa na haya matakataka mengine yanayozitesa serikali za Kiafrika mpaka leo. Unanielewa ninachokisema eh? Maana mtu akiwa kwenye nafasi anawaza ajaze hivyo vitu kwenye familia yake mpaka vizazi 20, wakati taifa linaendelea kuwa masikini. Am I having a people in this place? Am I having a people in this place? Akipata kacheo atakusanya pesa zote zikafichwa kwenye akaunti Uswisi. Mnategemea barabara zitajengwa, mnategemea shule zitakuwekwa, mnategemea takuwa na viwanda. Saa ngapi? Maana fedha mtu aliyokusanya ingetosha kujenga shule 200 300, ameenda ameweka Uswisi. Mungu aliyaona hayo, akawaambia ninyi lazima nidhibiti tamaa kwanza, ni mkiishinda mtakuwa taifa, msipoishinda hamtakuwa taifa, mtakuwa watumwa. Am I having a people in this place? Am I having a people in this place? Mtu mmoja akasema, nilikuwa nasafiri, niko airport, nikawa tunazungumza kitu gani kilipop up kwenye screen. Akizungumza. Akaongea jambo fulani. Tatizo la Afrika ni changa sana katika eneo la kuelimika. Yaani Waafrika walio wengi hawajaelimika.